Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wema Sepetu.
Wema Isaac Sepetu.
Wema Sepetu bwana kaibuka na lake jambo baada ya kuona picha ya Diamond Platnumz jana kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi Harmonize Konde Boy Mjeshi, ambaye alikuwa anaishi pamoja na Sara, ambao inasemekana anadaiwa milioni 150 ya kodi hajalipa na alitoka kwa kutoroka.
Yep. Okay.
Mzee anasema alitoka kwa kutoroka.
Nataka kutoroka. Sasa manake mzee bado anahesabu, ndo mzee ile hela pesa ya kodi anasema kama mimi nipo tayari kuisamehe ni ile ya kuanzia mwezi wa 3 mpaka sasa hivi. Hii kwa sababu toka Harmonize ametoka hii muda huu wote hajakabidhi nyumba manake. Kwa hiyo basi ni karibia miezi sita, ni karibia miezi sita.
Bado yuko kwa Harmonize.
Kwa hiyo anasema kwamba labda zakasamehe ile, lakini anirekebishie vitu vyangu vikae sawa. Kila kitu kikae kwenye system yake ilivyokuwa, mambo ya vitasa nini, nyumba ikae iwe safi. Ndio kabisa sasa mzee, nyumba yako hii hapa, mimi nimehama, nimehamia sehemu fulani. Karibu mzee, utakuwa unakuja kutembea hata mara moja moja. Sasa unajua nimependa nini hivyo, yani mnaishi kishikaji, yanaishia hapo.
Sasa kina Juma Lokole bwana, jana wameenda kwenye ile nyumba na mzee wakamfanyia interview. Kikubwa zaidi ambacho Wema Sepetu amekuja kukiongelea sio nyumba, bali anaongelea picha ya aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz kuona imetelekezwa mle ndani. Akasema hiyo picha vipi?
Kwa hiyo hiyo picha mpaka kwa nini imeachwa?
Mpenzi wangu anatelekezwa.
Anatupwa tu, yani hasaminiwi. Unajua zile. Kwa
Sasa kwamba nataka kusema
nasema hata kina Juma Lokole wenyewe tu wameamua kuiacha mle kwa sababu kama walipoikuta.
walitundika pale wakaiacha. Alisema mle walisema hatutoki na ki.
Ni kawaida kwa sababu tena kutoka na vitu tunasema zikawa tena kesi waliiba kitu fulani, kwa kuna pesa kwa waliacha mle fungu. Lakini ni vizuri zaidi kwa sababu aliingia na mwenye nyumba, naamini hakutakuwa na shaka.
Sasa tuangalie hapo sasa video.
Hiyo hiyo.
Jamani.
Mai.
Makonde mbaya huyu.
Naona mambo. Ni kipindi hichi hichi Harmonize na Diamond ni tofauti, chui na paka.
Juzi huyu inapaka. Sasa picha
Yaani yeye ameona funze huu ulikuwa urafiki wao wa maana.
Eh. Sana.
sasa
Walitoana kusikojulikana mpaka sasa wanajulikana.
najiuliza swali.
Eh.
Mtu ampatani.
Eh.
Picha hii jeuri ya kuweka hapa umeitolea.
Ah, labda inawezekana kimoyomoyo anampenda bwana.
Haya mambo ya kujiongea.
Inawezekana lakini
Mtazamaji, hii ni ICU.
Diamond, jiangalie mara mbili mbili.
jiangalie Mtwara.
Picha yako ipo hapa.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia video bwana, unaona kabisa hapo bwana wanazungumzia kuhusiana na ile picha alafu ya Mondi, alafu Juma Lokole akaja akasema mtu umpendi, picha yake ya nini nyumbani kwenu?
Ya Mondi
Anasema haya, kama ukuitazama basi nenda ukaitazame hii video yote. Wema Sepetu akaja akasema hiyo picha shingapi kwani?
Kuinunua au anauliza shilingi ngapi kwani kuiacha?
Hiyo picha shingapi kwani? Anataka kuinunua.
Okay. Nikajua kwani picha yenyewe ina thamani gani? Kwani shilingi ngapi kwani kuiacha? Kumbe anataka kuinunua.
Anataka kuinunua.
Okay, picha mpenzi wake imetelekezwa mle ndani.
Hiyo picha shingapi kwani? Upendo wa dhati.
Kwa maana yake bwana angechukua yeye.
Ila Wema bwana anampenda Mondi, tuache masiara.
Yeah, of course anampenda sana. Viapo vinaendelea kumsumbua. Kwa hiyo tamani hii picha ingekuwa imo ndani kwangu, nilikuwa namuona hapo mwanaume tushakuwa neki hapo. Na yeye achukue tu achague picha moja ambayo ni nzuri, aende kwa wale watu wa graphic wamtengenezee. Awe na picha moja kubwa ya Mondi aweke, anaweka ukutani.
Kweli.
Kwa anauliza hiyo picha shilingi ngapi?
Hiyo picha shingapi? Huyu hapa anajiita Veronica kaja akasema acha unafiki wewe, vingine angalia tu, unataka kununua ya nini?
Wema Sepetu, acha unafiki. Sio kila kitu ushadadie, vitu vingine vya kutazama na viache vinapita hivi kushoto.
Huyu hapa kaja akasema mlipie bili ya maji kwanza kabla ya kununua hiyo picha.
Nasikia anadaiwa bili ya maji.
Harmonize hadi bili ya maji bwana.
Ni hatari.
Lakini ni kawaida, hasa kama alikuwa hajalipa kodi, hata bili ya maji unakuta
Sasa maana yake yani, sasa hapo si nakaaje mambo.
mambo ni mazito.
Ni hatari mno.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Wema Sepetu acha umbea, nunua dawa. Huyu mwingine anasema kwamba Wema Sepetu, kwani wewe bibi si utulie jamani, mwangalie Hamisa anaiwakilisha nchi. Upo busy, kwamba wewe upo tu, enzi zako zimekata.
Sasa yani kosa lake ni unajua hapo ndo unaposikia kwamba Wema Sepetu anakuja kuandika sema kwa mimi walimwengu nishakosea nini?
Kosa lake ni kutaka kuinunua picha.
Hivi mimi kitu gani nifanye mweze nionekane na mimi basi ni mzuri kwenu? Kwa sababu kusema tu hivyo kwamba picha kwani shilingi ngapi ni muonekano, wewe umeshazeeka. Nini angalia mimi sasa yuko hivi na hivi. Jamani acheni leo tupendane basi, tusiwe na roho za hivyo za yani kuchukiana. Unamfanya mtu asienjoy hata maisha yake.
Yeah.
Yaani mtu ni maisha ni ya kwake lakini anajikuta anakuwa anaishi kwa msongo wa mawazo kwa sababu ya watu kama nyie. Mtu kajipostia tu anaulizia kwani hiyo picha shilingi ngapi? Anauliza tu kama utani sometime au yuko serious kweli, lakini mtu anakuja makasiriko yanakuwa ni makubwa sana.
Huyu mwingine anasema kwamba madam kama madam, kwa sasa kwamba Wema Sepetu utulii. Huyu mwingine anasema kwamba Wema Sepetu akaandika Kifaransa. Anasema masol passesi first chose Diamond Valesi Boulevard. Mwingine anasema kwamba Wema Sepetu acha shobo, sema unataka Monde akurudie. Mwingine anasema kwamba Wema Sepetu pesa kama yote unayo. Mwingine anasema kwamba Wema Sepetu bei ni sawa na bure dadangu. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema naona hapa anabishana kweli kweli. Anasema Wema Sepetu wewe kwamba we sina nyama kwa kupenda kiki, bichwa kama boflo wewe. Kwamba we sina nyama kwa kupenda kiki.
Wewe sina nyama.
We sina nyama, anaitwa we sina nyama.
Sina nyama kwa kupenda kiki. Kwa hapo kiki, kuulizia picha ni kiki tena, kiki juu ya kiki. Maisha ni magumu sana ukiwa star. Maisha ya ustar ni kazi sana. Ndio maana mimi nasema bora nibaki kuwa hivi hivi na sitaki kujua kuwa star. Kwa sababu ukiwa star changamoto ni nyingi sana.
Juma Lokole akaja akaweka emoji za kucheka sana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Wema Sepetu tunakupenda sana madam. Anasema Wema kama Wema, Simba anakupenda mno, so endelea kumpenda na wewe zaidi, na kuwa ipo siku mtakuwa pamoja tena, Wema Simba.
Wema Simba, Wema Dangote. Kwamba Simba nakupenda, nawe pia inaonyesha dalili tu unampenda. Kwa hiyo kikubwa wanawaombea one day mtakuja kwa wote tena. Huenda lakini kwa sababu huwezi jua pia Diamond huenda aliandika tu vile juzi, watu wakahesabu bado anamfikiria na anatamani kuwa naye. Kukumbuka moments tofauti tofauti kwenye mahusiano ambayo kupitia, kwa tunakumbuka tu, lakini na sio kwamba eti ndio kwamba unamtaka tena kurudiana naye yule mwanamke.
Ni kitu cha kawaida.
Unaweza kukumbuka sasa, nakumbuka kuna issue moja isha kutokea na mwanamke hivi na hivi, lakini sio kwamba eti hiyo ndio kitakuwa ni au inakuwa au ni indicator kuonyesha kwamba huyu anataka kumrudia yule mwanamke, ila tu kumbukumbu zile kumbukizi zinatokeaga.
Huyu anasema kwamba jamani, si mlisema shemeji ni Tanasha Marazari, mbona mashemeji ni wengi?
Wanani hao?
Kwamba watu wanaosema Wema Sepetu ipo siku atarudiana Monde, anasema kwamba mashemeji si mlisema ni Tanasha?
Tanasha na Marazali.
Kwa sasa kwamba Sepetu, wewe hela za kununua gari huna, unataka picha, hebu tuliza wewe.
Kwani picha na gari kipi ambacho kina thamani sana?
Kwani Wema Sepetu ana gari?
Hata kama nazo waweza kukosa.
Anayo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Wema Sepetu umeniua ise. Mwingine sasa kwamba Wema Sepetu bwana, bosi bwana, kwa nini adhalilike? Kwamba bosi bwana, kwa nini azalilike na mavumbi? Tunataka kununua sisi hiyo picha. Anasema kwamba ikikuuma jitundike, sisi ndo timu Wema.
Wanataka wachukue picha, wanunue.
Kwani adhalilike na mavumbi?
Kwa nini bosi azalilike kwenye majumba?